Mwalimu alisema kulikuwa na nyufa zinaanza kuonekana, na nyufa alizozizungumzia ni haya mambo. Alizungumzia nyufa kwamba umoja tulioujenga unaanza kuwa na nyufa, wana nyufa kati ya bara na Zanzibar. Kulikuwa na ukabila unajionyesha, kulikuwa na udini na ukabila. Nyufa hizo hatujaziziba, bado zipo na zinaanza kukua. Sasa katika mazungumzo yetu ni lazima tuzingatie hilo na tuone tunafanya nini ili nchi yetu iendelee kuwa ni nchi huru na wananchi wake ni huru, kwa sababu katika kipindi hiki ilionekana ufa mkubwa kwamba tunaita ni nchi huru lakini wananchi sio huru. Tukipata uhuru, tunataka uhuru huo sio uhuru wa nchi tu. Asije akasema Tanganyika ni huru, Zanzibar ni huru, ni nchi huru. Hapana. Pamoja na huu uhuru wa nchi, ni lazima kuwepo uhuru wa wananchi wenyewe. Uhuru wa nchi bila uhuru wa wananchi hauna maana.